Shukuru sana ndugu mwandishi, na labda niende moja kwa moja tu kwenye mada. Kama nilivyoanza kutangulia kusema, mimi naitwa Ramadhani Rajabu Ibada. Hilo ndio jina langu kamili. Mimi nilizaliwa 1969 katika mkoa wa Singida. Nimesoma pale, nimemaliza kusoma pale. Baadaye nilianza kucheza mpira. Nimeanza kucheza mpira katika kiwango cha chini tu, na mpira nilikuwa napenda sana. Lakini kupenda kwangu mpira haikuzidi kucheza mchezo wa sarakasi. Kwa hiyo mchezo wangu wa kwanza katika maisha yangu ni mchezo wa sarakasi. Kwa hiyo mimi nilikuwa mchezaji hodari sana wa sarakasi. Na baadaye katika kucheza sarakasi pia nikacheza mchezo wa judo. Kwa maana judo, ile karate. Unajua tunasema karate. Karate ni sanaa za mapigano.
Sawa sawa.
Ni sanaa za mapigano. Kwa hiyo kuna karate, kuna judo, kuna kung fu, kuna boxing, kuna kickboxing. Zote hizo ni sanaa za mapigano. Lakini mimi ni concentrate sana kwenye karate.
Sawa sawa. Kwa unaonekana ni mzuri kwenye kupiga piga.
Kiasi mimi kwa umri wangu niliotoka nao nilikuwa niko vizuri.
Eh. Sawa sawa.
Nilikuwa niko vizuri. Kwa watu wawili watatu tu hivi ambao hawanisumbui.
Ambao hawajashiba vizuri unaweza kuondoka nao.
Hawajashiba vizuri, naweza nikaondoka nao au naweza nikawachelewesha.
Sawa sawa. Okay.
Unajua kuna kupigana kwa muda mfupi, lakini kama utakuwa unapigana na watu wawili watatu wanne, unaweza ukawachelewesha kuto kwa kudhuru mpaka labda kuna watu wametoka sehemu wakatokea watu wakanisaidia, lakini uwezo wa kuwachelewesha iwe nao.
Eh. Mm. Sawa sawa. Mpaka wakatokea watu wakakusaidia. Eh, sawa sawa. Okay.
Sasa nilikuwa mpiganaji mzuri yani, na nafahamu kupigana nafahamu. Na ndio maana hata nikikuta mimi watu njiani sasa hivi wanapigana naona kama wanafanya jambo la kipuzi tu. Mimi naweza kageuza njia nikaona watu wanafanya jambo la kipuzi tu. Kwa sababu kupigana pia ni taaluma. Kwa hiyo mimi nimeanza kucheza sarakasi na nilikuwa mchezaji mzuri sana sarakasi.
Mm. Okay.
Kwa watu wanaonijua, waliniona wanafahamu hivyo. Na pia ni mpiganaji mzuri wa karate.
Sawa sawa.
Mpiganaji mzuri wa karate.
Labda kuna mashindano yoyote ambayo uliwahi kushiriki au ya sarakasi, karate?
Hapana. Mashindano ya sarakasi nishashiriki sehemu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kwa Tanzania bara. Nishashiriki mashindano tofauti tofauti. Mashindano ya kanda, mashindano ya kimataifa, ama ya kitaifa nishashiriki.
Sawa sawa.
Sasa kwenye swala la sanaa ya mapigano kwenye karate.
Mm.
Karate nimependa kucheza karate kwa sababu karate ni mchezo ambao unatumia viungo vyako vyote vya mwili.
Okay.
Meno pia unaruhusiwa kuutumia kwenye karate.
Sawa sawa.
Vidole, kiganja, visugudi, miguu, unaona? Kwa hiyo viungo vyako vyote unaruhusiwa kutumia kwenye karate.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo karate ni jina la Kichina.
Mm.
Lakini kara ni mkono. Karate ni kutumia mikono mitupu. Yaani usitumie kifaa kingine chochote, ama ukachukua jiwe, ukachukua kigongo. Kwa hiyo ni karate.
Okay.
Ukianza kutumia kigongo unakwenda kwenye mchezo mwingine, kwenye kung fu. Kwenye kung fu unaweza kutumia kigongo, unaweza kutumia chain zile, unaweza kutumia kitu chochote ule.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa na mchezo mwingine.
Kwa ni tofauti na sisi labda tunavyosema kwamba mtu tukimwona anapigana, anapanga na nini, ah, yule anapigana karate, kumbe ni vitu viwili tofauti.
Vitu tofauti. Karate ni kitu ni kupigana kwa kutumia viungo vyako vyote bila kutumia kitu kingine cha ziada. Hiyo ndo mchezo wa karate.
Sasa labda kuna taaluma yoyote ambayo uliipata katika vitu hivi au ni vitu ambavyo ulikuwa unapenda tu?
Of course mimi nilipata taaluma kwenye kituo kimoja cha polisi anga kiko Dar es Salaam pale Ukonga.
Na nilikuwa ni mwaka gani labda huo?
Kipindi hicho ilikuwa mwaka 1987, 88.
Miaka gani? Sawa sawa.
87, 88. Kitu kama hicho. Sasa ndiko nilikuanzia huko. Baadaye tena kwa sababu umri ulikuwa bado unaniruhusu, nikawa nacheza mpira wa miguu.
Mm.
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Jela Mtagwa. Mimi ndio alikuwa kocha wangu wa mwanzo kunifundisha. Jela Mtagwa. Mimi nilikuwa goalkeeper. Nafasi yangu nilikuwa napenda sana kucheza goalkeeper kwa sababu nilikuwa na uwezo mzuri wa kuruka, nilikuwa na uwezo, nilikuwa mwepesi.
Okay.
Kwa hiyo nafasi ile ikawa kwangu mimi ikawa ni rahisi. Kwa hiyo niliendelea na taaluma zile, sarakasi nikawa nacheza, karate nikawa nacheza, mpira pia nikawa nacheza. Kwa hiyo pia kuna timu ambazo nilichezea hapa. Timu ya chuo cha mafunzo nimechezea Zanzibar.
Zanzibar. Ni Premier kabisa ulichezea ikiwa iko chini?
Ikiwa kipindi ilishuka daraja hili, kama unakumbuka kuna mwaka ilishuka daraja hili.
Okay. Mm.
Nilichezea ikiwa daraja la kwanza pale.
Baadaye nikaondoka pale nikachezea Memben Kids.
Labda kabla hujafika huko, safari yako ya kutoka Singida na kufika katika hichi chuo cha polisi ambacho nasema kipo Dar es Salaam. Sasa labda safari yako ilikuwaje na kutoka hapo chuo cha polisi na kuja Zanzibar, safari yako ilikuwaje kuwaje?
Uhalisia kwamba mimi kule nilikuwa nikicheza sarakasi. Kwa hiyo kuna watu walikuja kule wakaja kutufanyia interview kwenye kikundi chetu cha sarakasi. Kwa hiyo baada ya kufanya interview tukapatikana wachezaji hodari wawili.
Okay.
Kwa hiyo wakatuchukua sisi, ndo safari yangu ilipoanzia pale.
Okay.
Ndo baada kuja pale ndo nikaendelea na hayo mambo mengine.
Sawa sawa.
Sasa kwenye football baadaye, baada ya kucheza chuo cha mafunzo pale kwa daraja ya kwanza, baadaye nikacheza Miembeni Kids. Baada nikacheza Miembeni Kids kuna timu moja nikaja nikacheza timu moja inaitwa timu ya Mnarani ya Makunduchi hiyo, ambayo ilikuwa maskani yake ilikuwa hapo Magomeni Jitini pale, uwanja wa Bondeni ule.
Sawa sawa.
Ilikuwa ikicheza pale, lakini ilikuwa inacheza ligi ya kusini.
Okay.
Nimecheza pale, baadaye nikacheza timu moja ya Nyangobo ya huku namba 7 huko. Kwa hiyo baada ya pale sikucheza tena mpira pale. Kwa hiyo baada ya kuondoka pale sasa nikawa na interest sasa ya kuchezesha mpira katika mechi za kirafiki rafiki, wakati timu zetu zinacheza mazoezi, mimi ndio kama referee.
Sawa sawa.
Sasa mtu aliyenigundua kipaji changu sasa cha ureferee ni marehemu Hafidh Ali.
Hafidh Ali marehemu ambaye pia alikuwa refarizi, alipitia ZFF pamoja akapitia na uwakilishi na ubunge kama sikosei.
Alikuwa of course kabisa. Sasa pale alipokuwa ananiona kwenye mechi za kirafiki za nini, anasema wewe unaweza kuja kuwa referee mzuri baadaye.
Sawa sawa. Kipindi hicho yeye labda ni nani na labda una kumbukumbu ni mwaka gani huo?
Sina kumbukumbu nzuri ilikuwa mwaka gani, lakini kwenye miaka ya 90 huko, 90 91 huko.
Okay. Okay.
Kitu kama hicho. Sasa hali kama hiyo akaniambia wewe unaweza kuwa referee baadaye mzuri wewe, kwa sababu nakuona unakimbia vizuri, unapiga filimbi vizuri. Sasa nenda kasome darasani. Kasome sheria utafahamu wewe.
Sawa sawa.
Sasa akana nifuatilia fuatilia. Akanifuatilia. Mimi kweli nikaingia darasani kusoma sheria hizo, na darasa la sheria zamani lilikuwa pale Kariakoo.
Okay.
Kariakoo ya zamani kama unavyojua.
Eh.
Na walimu walikuwa marehemu Abdul Rajab.
Mm.
Mzee wetu mmoja marehemu sasa hivi, Mwalimu Abdul Rajab.
Yes.
Baada ya pale darasa lile likahamia uwanja wa Mau.
Mm.
Uwanja wa Mau kulikuwa kuna mkungu mmoja mkubwa pale ndani.
Mao wa zamani. Eh.
Kama unadhani kipindi chenyewe ilikuwa mnakotokota mipira, mko bado wadogo sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Si kipindi hicho. Sasa kulikuwa kuna mkungu pale. Kwa hiyo darasa lilikuwa la marefari lilikuwa linafanyika pale. Ilikuwa loko sana.
Mhm.
Baadaye ile darasa likahamia uwanja wa Amani, kwa vyumba vya wachezaji.
Eh.
Vyumba vya wachezaji pale kuna darasa la marefari lilikuwa linafanyika pale kila weekend. Kwa hiyo mimi nikawa nahudhuria.
Sawa sawa.
Sasa wilaya ya mjini kipindi hicho wana ofisi yao pale Kariakoo.
Eh.
Wakaona kwamba naweza, wakawa wananipa mechi za saa 2 asubuhi, saa 4, saa 8. Kwa hiyo nikawa naendelea huko naendelea kusoma.
Zilikuwa ni mechi za Juvenile, Junior amba Central.
Zilikuwa mechi hazikuwa mechi za Central.
Mm.
Zilikuwa mechi za daraja la tatu, daraja la 4. Zamani kulikuwa kuna ligi daraja la 4 kama unakumbuka.
Okay.
Daraja la 4, daraja la 3 wilayani huko.
Mm. Sawa sawa.
Lakini mwalimu wetu Mwalimu Rajabu yeye alikuwa anapenda tuende kuchezesha kule Central.
Mm. Okay.
Kwa sababu kule Central kuna vituko kule.
Eh.
Kwa watoto wadogo kule unapata vitu vingi kama referee, kuna changamoto nyingi.
Sawa sawa.
Sasa alikuwa anatupanga sasa tunakwenda uwanja Small Simba, uwanja Miembeni asubuhi, tunakwenda uwanja ule wa Shangani, kule Mnazi Mmoja kule Kikwajuni.
Mm. Sawa sawa. Kikwajuni.
Kwa hiyo viwanja vyote vile tulikuwa tunakwenda kuchezesha mipira kule.
Yes. Eh.
Kwa hiyo pale mimi ndio nilipopata maendeleo kidogo pale. Wakasema sasa huyu anaweza. Sasa nakumbuka mechi yangu ya kwanza kufanya promotion na ZFA, kipindi hicho ZFA.
Mm. Sawa sawa.
Katibu mzee Zamu Ali kipindi hicho akasema huyu tuacheni tumpe mechi tuone itakuwaje.
Mm. Sawa sawa.
Mpeni mechi tumwamini.
Mechi kubwa hiyo
Mechi kubwa hii. Kwa ya Premier nakumbuka.
ya Premier League.
Premier League. Nakumbuka mechi hiyo ilikuwa mechi ya KMKM na Malindi.
Okay.
Na mechi ya kipindi hicho ligi kuu ilikuwa inatangazwa na Radio Zanzibar.
Yes.
Ligi kuu ilikuwa inatangazwa na Radio Zanzibar.
Sawa sawa.
Sasa hivi sijui imeishia wapi, lakini ligi kuu ilikuwa inatangazwa na Radio Zanzibar.
Ipo haja kama wanatusikiliza wizara husika wairejeshe hiyo.
Iko haja. Iko haja kabisa, iko haja. Pamoja na kuwa mechi ziko live siku hizi kwenye television, lakini sio kila siku.
Sawa
Lakini ni vizuri kwamba sasa hivi radio, kwa sababu wasikilizaji wengi wanasikiliza Radio Zanzibar. Kwa hiyo ikifika kipindi cha mpira watu wanaingia kwenye redio, walikuwa hawajabahatika kufika uwanjani, wanasikiliza mechi inayoendelea.
Kama tunavyoona labda kwa Tanzania bara mechi ziko live Azam, lakini TBC wana tangaza mpira.
Kama TBC wanatangaza mpira. Hii ingerejeshwa hali kama ile, basi ingependeza zaidi.
Mm.
Kwa hiyo nikapewa mechi ya Malindi na KMKM. Nakumbuka siku hiyo uwanja ule ulikuwa wa tope ule.
Sawa sawa. Heh, nyasi bandia bado, hata mchanga sio mzuri, hali ya hewa ya mvua.
Kipindi uwanja wa tope ule. Nyasi bandia kipindi cha bado kabisa. Dongo lile. Dongo, na siku hiyo ilikuwa mvua kweli. Mechi ile ilichezwa ilikuwa kipindi cha mvua.
Sasa
Niliweka half time mbili.
he, half time mbili.
Half time mbili nakumbuka, haiko katika sheria lakini ilikuwa dharura tu ilitokea, kwa sababu mechi kamishna wangu nakumbuka alikuwa marehemu Saidi Ali Don King.
Je, hii labda iko katika sheria au kwa huruma yako tu? Eh, yes.
Don King alikuwa mechi kamishna wangu.
Mhm.
Lakini mpaka dakika ya 40 41.
Mm.
Amini ilikuwa dakika kama ya 33 34, kwa sababu kulikuwa kuna mvua, hii saa yangu iliingia maji ikasimama automatically ikasimama, ikawa haina mawasiliano tena, ikazima.
Mm. He, saa ikazima kwa kutokana na hali ya hewa.
Sasa hali ya hewa. Sasa nilichokifanya, assistant wangu alikuwa marehemu Ahmed Awadh Marungu.
Mm.
Marungu nikamwambia, bwana, misa yangu imezima, lakini nakutegemea wewe kwenye time. Ikifika muda utaniambia.
Sawa sawa. Utaniambia
Utanipa ishara kwamba bwana dakika zimekwisha.
dakika zimeisha, maliza mpira tuende mapumziko.
Sasa kibaya zaidi katika ishara ambayo ilikuwa tunaendelea kutazamana, tunapeana ishara. Sasa kuna ishara ambayo alionyesha yeye kwa kwamba bwana mpira muda umekwisha. Kumbe kulikuwa bado dakika 4 zimebaki.
Eh. Oh.
Kwa hiyo mimi nikovunja mpira.
Mhm.
Kuvunja mpira, wachezaji wanaenda kwenda vyumbani, marehemu Don King Saidi Ali akaniambia, Kibo, njoo njoo njoo. Sasa kwa dakika ngapi? Misa yangu imezima, lakini kaniambia yule, kaniambia bado dakika 4.
Eh.
Warejeshe wachezaji uwanjani, umalize dakika 4.
Duh. Wakati tayari washaanza kutoka.
Washaanza kutoka kwenda vyumbani, lakini hawajamaliza. Wengine washatoka uwanjani, wengine bado.
Eh. Mhm.
Nikawarudisha uwanjani.
Na labda kipindi hicho ilikuwa bado hakuna.
Matokeo yalikuwa bado.
Okay.
Ile matokeo yalikuwa bado. Kwa hiyo wakarudi wachezaji kiwanjani, nikaendeleza mpira dakika 4 zilizokuwepo. Nikamaliza dakika 4 zilizokuwepo. Kipindi cha kwanza kimekwisha, tumekwenda mapumziko.
Mapumziko.
Kwa hiyo inaonekana kama kuna half time mbili hivi.
Kuna half time mbili kwamba hii ilikuwa ya kwanza tayari imeamuliwa, watu wametoka, alafu ukarudi.
Tayari kwa kuwarejesha wachezaji dakika 4 tukamaliza, kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Lakini ilikuwa ni dharura tu ya saa na hali ya hewa, kwa sababu haikuwa nzuri. Kwa hiyo baada ya hapo mimi niliendelea kuchezesha mpira katika mazingira huku naendelea kusoma darasani.
Sasa labda kwanza tubakie hapo hapo katika hii mechi yako ya kwanza, ambayo mechi ya kwanza kabisa umeenda kuweka half time mbili, haikuleta athari yoyote kwa wale viongozi ambao walikuwa wanakusimamia wakaona kwamba huyu kaboronga na labda hawezi?
Hapana, kule sikuboronga kule kwa sababu mchezo ulikuwa na sawa sawa, lakini muda tu kwa maana saa ilikuwa hainipi mawasiliano.
Haikupi mawasiliano.
Kwa hiyo pale si kuboronga, ni vitu ambavyo ni vitu vya electronic, unajua vinaweza vikazima katu.
Sawa sawa. Mm.
Unaweza kanunua balbu sasa hivi jipya, ukilipachika tu pale laungua hapo hapo.
Eh, likaungua sahihi.
Sasa ukabaki kiza. Sasa hiyo tena si kuboronga huko.
Sawa sawa.
Ni vitu ambavyo ni vitu ambavyo kama ni type error tu.
Okay.
Kwa hiyo haikuleta athari kwa kifupi katika mchezo ule pale.
Sawa sawa.
Haikuleta athari. Sasa baada ya hapo mimi niliendelea kucheza mpira katika madaraja hayo hapo.
Mm.
Baada ya hapo mimi ndio nikapandishwa kwenda Premier. Kwenda Premier kwamba huyu anaweza.
Sawa sawa.
Sasa katika kuendelea wangu umepita mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Kwa hiyo maendeleo yakawa mazuri kuna zaidi, ikawa naendelea kusoma. Lakini kusoma zaidi nilijiongeza mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu referee lazima angalau uwe unajua kuongea Kiingereza, Kifaransa, angalau lugha moja katika zile ambazo zinatakiwa za kimataifa, angalau
Sawa sawa. Wewe unaziweza upate mawasiliano hata ukipata mechi za kimataifa.
unaweza mawasiliano tu. Una mawasiliano. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nikajilipia tuition kwa sababu Kiingereza changu kilikuwa hakiko vizuri sana.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa najilipia mwenyewe, nikajigharamia mwenyewe, nikawa nakwenda tuition, narudi, nakwenda tuition, narudi, nakwenda tuition, na huku nasoma na huku kazi nafanya, na maisha yanasogea sogea.
Inasonga. Sawa sawa.
Kwa hiyo nilipapatua sana kupata beji ya FIFA, kwa maana kila mwaka nakwenda kutafuta beji ya FIFA, lakini jina halirudi.
Okay.
Wakati kipindi hicho yuko marehemu Ali Juma David, yuko kwa hapa Zanzibar yuko Ali Juma Salum, Juma Ali Salum, walikuwepo mwenyewe Hafidh Ali alikuwepo, Ahmed Awadh Marungu, walikuwepo kwa mzee Isa Ahmada Hija, walikuwepo kwa kina Mfaume Ali Mfaume, Muhsin Kamara, Na wengine wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto ambazo kuitafuta nafasi ile pale ili kupata beji ilikuwa ni safari ndefu sana, ilikuwa ni hali ngumu.
Ya kupata beji.
Lakini nilipambana, kwa maana kupambana, nilikwenda nikarudi, nilikwenda nikarudi mpaka hatimaye yake baadaye 2004 baada ya kustafu Ali Juma David alipostafu ile nafasi yake, sasa mimi nikachukua mimi 2004 nikaingia kwenye panel ya FIFA.
Mm. Okay. Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Lakini 2004 ile kwenda 2005 nilikaa na beji mwaka huu mwaka mmoja, lakini nilipata mashindano ya kimataifa under 20.
Mwaka mmoja.
Under 20 yalifanyika hapa Zanzibar.
Okay.
Yalifanyika hapa Zanzibar.
Mhm.
Nilichezesha mashindano yale kwa mara ya kwanza, ya mara yangu ya kwanza kwa mechi za kimataifa.
Kimataifa.
Lakini sikuwahi kupata mechi za CAF.
Okay.
Sikuwahi kutoka nje ya nchi katika kwa beji ya kwanza.
Kwa beji hiyo ya kwanza. Okay.
Baadaye FIFA sasa, kwa sababu Tanzania sasa kipindi hicho kulikuwa kuna marefari 7 wa katikati. Kulikuwa kuna marefari zaidi ya 14 wale wa pembeni, wale assistant wale.
Yeah.
Kwa hiyo kupata appointment ilikuwa ni ngumu kwa sababu marefari wa katikati ni wengi na mimi nilikuwa refari wa katikati.
Ni wengi wa katikati.
Lakini wakati nakwenda kutafuta hiyo beji nilimuuliza marehemu Abdalla Rajab, bwana, mimi nakwenda kwenye Cooper Test Dar es Salaam.
Mm.
Je, mimi nikatetee nafasi gani? Kwa kumshauri tu.
Wa katikati au nichukue pembeni?
Katikati au pembeni?
Sawa sawa.
Akaniambia, wewe Kibo, kwa jinsi ulivyo, wewe nenda kang'ania nafasi ya katikati kwa refari.
Na ukiangalia tayari katikati kuna changamoto, watu ni wengi.
Kuongelea katikati kuna changamoto, kuna majukumu mengi, kuna majukumu mengi.
Sawa sawa.
Kuna majukumu mengi kwa sababu position zote mbili mimi nilikuwa nazimudu.
Okay.
Ya pembeni na ya katikati nilikuwa nazimudu. Lakini kwa maelekezo ya mwalimu akaniambia wewe nenda kachukua nafasi ya katikati.
Sawa sawa.
Nikaondoka kwenda Dar es Salaam, nilikuwa nikapambana, nikarudi na beji ya FIFA kama center referee.
Okay.
Kwa hiyo nikaendelea nayo. Kwa hiyo ilipofika 2010 na 2010 na 2006, 2006 FIFA walileta mabadiliko katika nchi za Afrika.
Mm. Mhm. Mm.
Marefari wengi walipunguzwa ikiwemo Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo Tanzania baada ya kuwa marefari wa katikati 7 wakabaki marefari 4 wa katikati.
Mm.
Kwa hiyo watatu wakapunguzwa.
Sawa sawa.
Katika kupunguzwa katika marefari watatu na mimi nikawemo. Kwa hiyo nilikuwa mimi, Waziri Sheha pamoja na Othman Kazi.
Okay. Na wote ni kutoka Zanzibar ama?
Mimi na Waziri ndio kutoka Zanzibar, lakini kule bara alikuwa Othman Kazi. Kwa hiyo sisi tukapunguzwa watu watatu.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ikakukumba kipindi hicho.
Sasa ile haikuwa changamoto kwa sababu ilikuwa ni project ya FIFA wenyewe. Kwa hiyo Uganda walipunguzwa, Ethiopia walipunguzwa, Rwanda, Kenya na nchi nyingine nyingine za Afrika.
Sawa sawa.
Kwa sababu marefari wa katikati walikuwa wengi, ndio maana marefari wengine walikuwa hawaonekani katika mechi za kimataifa.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo wakapunguzwa. Kwa hiyo Tanzania tukapunguzwa marefari watatu, nikiwemo mimi, Othman Kazi pamoja na Waziri Sheha. Kwa hiyo 2006 nikawa sina beji ya FIFA.
Mm.
2007 nikawa sina beji ya FIFA. 2008 ikawa sina beji ya FIFA. Beji ya FIFA yangu ikarudi 2009.
Sawa sawa.
2009 ikarudi. Kwa hiyo nilisurvive bila kuwa mwamuzi wa kimataifa, kutokuwa mwamuzi wa kimataifa.
Kwa miaka 3 ulikaa bila kupata beji ya FIFA. Sawa sawa.
Kwa hiyo 2009 nikarudi tena kwenye panel. Kwa hiyo 2009 nikaendelea mpaka 2016 ndo nilipostaafu. Kwa hiyo hii safari yangu ya kwenda kutoka chini mpaka kwenye mechi za kimataifa, I mean kuwa professional referee ilianzia hapo na ilishia 2016. Lakini kabla kustaafu mimi nilianza kujifunza mambo ya ukufunzi.
Sawa sawa.
Nilianza kuingia kozi ndogo ndogo za ndani Tanzania bara, hapa Zanzibar, kwenye kozi za instructor.
Eh.
Kwa hiyo nilianzia kidogo kidogo kule chini. Baadaye nikaja nikapata high level ya referee instructor ambayo kozi hizo ziliandaliwa na FIFA pamoja na kozi zingine ambazo zilikuwa zinaendeshwa na CAF.
Okay, labda katika kuchezesha mpira wa kimataifa, labda ni mechi gani ambayo kwako wewe inakujia machoni bado una kumbukumbu nayo?
Kwa mechi za kimataifa, mechi ambazo na kumbukumbu nazo machoni mwangu mpaka sasa hivi, kulikuwa kuna mechi mbili ambazo zilichezwa katika nchi mbili tofauti.
Mm. Sawa sawa.
Mechi moja tulikwenda kucheza Congo Brazzaville.
Mhm.
Mechi hiyo ilikuwa ni ya raundi ya kwanza, lakini kuna timu moja ya pale Brazzaville inaitwa AC Milan na timu moja kutoka Tunisia, wale mabingwa wa Afrika miaka ya nyuma.
Okay. Okay.
Timu moja kutoka Tunisia.
Mm.
Mechi ile ilikuwa ni ngumu na ilikuwa ni nzito. Lakini nilipambana nayo kiasi kwamba nilikuwa naomba dakika zimalize.
He.
Mechi ilikuwa ngumu kama jiwe.
Kwa hiyo ulikuwa unaomba kila time unaangalia saa yako hazijakatika bado.
Kila time naangalia saa, kila time naangalia saa, bado haziishi tu. Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli kwa sababu wale wachezaji Wa timu zote mbili walikuwa ni mahodari, alafu timu zilikuwa zina uwezo vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kucheza mpira kwa sababu ile timu ya AC Milan ya pale Brazzaville ni kama Tanzania timu ya Azam, kwa sababu ana facility zote.
Kwa kucheza mpira. Mm. Okay, ni timu yenye uwezo.
Timu ambayo ina uwezo, ina facility zote, una uwanja wake mwenyewe na kila kitu, ina facility zote kama unavyoona Azam hapa Tanzania.
Okay, labda ni kitu gani kilichopelekea mpaka uombe kwamba mpira uishe, wakati unasema ilikuwa timu zote mbili ni nzuri zinacheza vizuri, kwa nini usiwe na hamu ya kwamba jinsi mpira unavyochezwa nibakie tu kuchezesha?
Hapana, kwa sababu ile mechi ilikuwa ya matokeo, kila mtu alikuwa anataka matokeo ili akienda hatua ya pili ajiweke katika nafasi nzuri.
Okay. Mhm. Mm. Sawa sawa.
Pia mechi ile ilikuwa ina spidi na ilikuwa ina rough na tough zilikuwemo.
Tough match.
Kwa hiyo uchezaji wao ulikuwa kuna tough, kulikuwa kuna rough na spidi. Sasa ukikutana na mechi kama hiyo hapo, unatakiwa muda wote uwe referee uwe makini muda wote, uwe na full concentration, uwe na mawasiliano na maassistant wako muda wote wa mchezo. Kwa hiyo ndio maana ukute kwa nini mechi, kwa nini muda usiishe kwa wakati, kwa nini muda usiishe? Kwa hiyo mechi nilikuwa naomba muda uishe kwa sababu hiyo, kwa sababu mechi ilikuwa inataka matokeo, lakini matokeo kwanza wale wenyeji walifungwa goli 2-1.
Mm. Sawa sawa.
Goli 2-1. Na mechi nyingine ilikuwa hii mechi ilikuwa timu ya taifa, timu za taifa kati ya Msumbiji na timu ya taifa ya Komoro.
Mm.
Na mechi hiyo ilichezwa Komoro. Ilichezwa Komoro. Kwa mara ya kwanza timu ya Komoro, unajua Komoro ilipoanzia kwenye football ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa haijulikani kwenye football. Lakini sasa hivi Komoro ni nchi nyingine kabisa kwenye mpira.
E, imepanda sawa sawa.
Imebadilika sana, improvement yake imekuwa kubwa sana.
Eh.
Sasa kuanzia pale mechi za FIFA za timu za taifa, Msumbiji wanacheza na Komoro na mechi hiyo imechezwa Komoro.
Mm. Okay.
Sasa wale Komoro wana wachezaji ambao wanacheza Ulaya.
Yes.
Wale Komoro wamewekeza Ulaya.
Okay.
Kwa hiyo waliita wachezaji kama 7 ambao wanacheza ligi ya Ufaransa.
Ambao wanacheza Ulaya. Okay.
Kwa sababu unajua Komoro na Ufaransa ni karibu.
Ni karibu sana.
Ni karibu. Kwa hiyo waliwaita wachezaji wao ambao walikuwa wanacheza ligi ya Ufaransa. Kwa hiyo walikuja pale, kwa hiyo mechi pia ilikuwa ni ngumu. Mpaka dakika 90 mechi ile ilikuwa draw. Kwa hiyo nikaongeza dakika 3. Ndani ya dakika 3 wale wa Komoro wakafungwa goli 1 na Msumbiji.
Sawa.
Kwa hiyo hawakuamini matokeo.
Nyumbani kabisa.
Hawakuamini matokeo. Naongeza dakika 3. Ndani ya dakika 3 ndio wanafungwa goli wale wa Komoro.
Haikukuletea shida labda hii, kwa sababu Afrika tunaijua katika matokeo.
Haikuleta ni kweli, lakini mara nyingi mechi za kimataifa kama zile zinakuwa zina nidhamu, zinakuwa zina utaratibu mzuri, zinakuwa everything vinakuwa viko sawa sawa. Kwa hiyo haikuniletea shida, na kwa sababu goli lilofungwa wala halikuwa na utata.
Sawa sawa. Ni goli la wazi kabisa.
Wala halikuwa na utata. Walikuwa hakuna jinsi, ilikuwa wafungwe tu. Kwa hiyo mechi hizo mbili za kimataifa ambazo zili bado nazikumbuka katika kumbukumbu yangu.
Tofauti wa kipindi hicho na kipindi hichi unaona uko wapi kidogo, haswa kiuwanjani?
Unajua kipindi hicho watu walikuwa hawachezi mpira kwa kama ni sehemu ya kazi.
Mm.
Kipindi hicho walikuwa watu hawachezi mpira kama ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo walikuwa wanacheza zaidi, walikuwa wanacheza sifa na uzalendo.
Okay.
Kwamba mimi timu yangu ya mtaani na mtu fulani hapa acha nikatoe.
Mm. Wacha nikatoe jasho.
Kwa hiyo kulikuwa mpira ushindani katika mazingira kama hapo. Lakini sasa hivi mpira sasa hivi unaambiwa sasa hivi mpira ni ajira, na kweli mpira ni ajira sasa hivi. Sasa hivi mpira umeshakuwa na umeongezeka taaluma. Kwa hiyo vitu vingi vimeongezeka. Zamani kulikuwa hakuna upangaji wa koni, utakuta kocha anakwenda uwanjani hakuna kupanga koni.
Eh.
Watu mbio tu. Watu mbio tu.
Mwanzo mwisho kama wanafukuza kuku
Lakini siku hizi unakuta watu wanapanga koni rangi tofauti tofauti, wanazunguka hapa, wanazunguka hapa.
na wanaisoma mifumo kabisa ya mazoezi katika mitandao.
Katika mitandao na kozi ambazo wanafanya sasa hivi. Na kipindi hicho pia walimu wengi walikuwa hawapendi kusoma. Lakini sasa hivi walimu makocha wamesajilika kusoma. Sasa hivi walimu hapa Zanzibar wana lesson A, lesson B, lesson C, wana intermediate, wana na mambo mengine. Kwa hiyo sasa hivi pia ile elimu pia imeongezeka. Imeongezeka. Kwa hiyo mpira sasa umebadilika kisayansi, lakini ule ushindani sasa hivi naona kama umepungua.
Okay.
Ushindani ule umepungua. Sasa sina uhakika sana kama ni timu za mitaani tu zimekuwa kidogo au vipi, lakini kama timu za mitaani kidogo, kwa mfano daraja la kwanza hakuna timu ya vikosi kule, timu zote za mitaani, lakini pia ushindani bado haujapatikana vizuri.
Eh, bado haujakuwa.
Lakini ukiangalia katika mazingira mengine kuanzia miaka miwili hii sasa hivi, mwaka jana, mwaka huu sasa kidogo, sasa ukiona daraja la kwanza mechi zinachezwa zina ushindani, Watu wanapambana sasa hivi.
Mm.
Ukija Premier sasa hivi watu wanacheza mpira kistaarabu, wanashindana kwenye mpira. Hizi changamoto nyingine na nini na nini zipo zile
Ni za kawaida.
haziishi. Labda kutokana labda utawala ulioingia sasa hivi na vitu kama hivyo, labda mfadhili nao pia anasajisha kwamba watu wajitume. Kwa hiyo kweli mpira sasa hivi unabadilika kwa maana kwamba watu wanajitambua, wanajielewa.
Labda Star Kibo, tukielekea katika tukio la kusikitisha ambalo unahisi hili lilikuwa huwezi kulisahau kipindi yuko katika career ya uchezeshaji, labda ni tukio gani?
Haya matukio ya kupigwa pigwa viwanjani. Haya matukio ya kupigwa pigwa viwanjani yanasikitisha sana. Kwa sababu utakuta sometimes binadamu kama binadamu anapigwa kiwanjani kama mnyama ambaye hastahiki kuishi katika jamii.
Sawa sawa.
Kwa hiyo marefari tumepambana hivyo. Na mimi nimekumbana na kazi ya hiyo viwanjani. Viwanjani mimi nimepigwa sana viwanjani. Sio siri.
Labda unaweza ukatukumbushia ni kipigo gani ambacho unakikumbuka na sababu yake labda ilikuwa nini?
Mara nyingi sisi tunapozungumza kwamba labda sababu ilikuwa labda ni penalty imetolewa au sababu ilikuwa labda penalty haikutolewa, inakuwa yani changamoto zinakuja kama vitu kama hivyo yani. Ama timu imetoka imefungwa, ama umetoa penalty muda wa dakika 90 au 89, au yani vitu kama hivyo, au umetoa kadi nyekundu, vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo hizo sababu ndio zinapelekea waamuzi kupigwa na pengine shutuma zinakuja kama hivyo, kachukua pesa, yaani shutuma zinakuja kama hivyo, lakini uhalisia wa tukio lenyewe halizungumzwi.
Ni tofauti kabisa.
Halizungumzwi. Halizungumzwi. Kwa hiyo changamoto kama hizo zinatokea. Kwa hiyo mimi mambo kama haya mimi yamenikuta sana viwanjani bwana. Sio mpaka kufikia hapa, unajua nimekwepa mishale mingi.
Sawa sawa. Havikukatisha tamaa, labda ukaona huu mchezo, labda familia waliyapokea vipi?
Lakini familia kwa kweli waliniambia bwana, kwa nini usiache moja kwa moja? Lakini kwa sababu ni hobby ya mtu. Kwa sababu sasa na mchezaji anavunjika mguu, mchezaji anafunga POP miezi 6, mwaka mzima, and then baadaye utakuta anarudi kiwanjani.
Kipoa anarudi kiwanjani.
Sema hii jinsi huyu alivyo katika mguu na anarudi uwanjani. Kwa hiyo ni hobby ambayo inamfanya mtu bado anatamaa, naweza nikafanikiwa. Kwa hiyo na mimi kama ningekata tamaa kipindi kile, mimi nisingeweza kuwa star kabisa.
Sawa sawa.
Kule mimi ningeishia kule kule.
Usingeweza leo kuitwa Nyanga Online TV na kupata mahojiano.
Nisinge kuitwa hapa kwenye media ya Nyanga Online tukazungumza kama hivi na public. Kwa hiyo nilipambana na nilikaza moyo nikaingia vizuri mpaka baadaye sasa mimi nikaheshimika. Nikaheshimika na nikaheshimisha taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninapopata safari za kimataifa kwenda kucheza mechi za kimataifa, mimi nakwenda kama ni balozi wa Tanzania. Kama ni balozi wa Zanzibar.
Sawa sawa.
Nakwenda kuwakilisha Zanzibar katika mechi za kimataifa. Napofanya vizuri katika mechi za kimataifa, nchi yangu ndio inapata sifa kwamba mwamuzi huyu katoka nchi fulani.
Unapata sifa. Sawa sawa.
Kwa hiyo inapoharibu katika mechi za kimataifa, basi unaambiwa mwamuzi katoka wapi? Katoka Zanzibar. Zanzibar bwana hamna marefari kule. Sasa hiyo pia nimeheshimisha Zanzibar katika mechi za kimataifa. Kwa mechi zangu zote za kimataifa za ndani na nje, nimejaribu kutengeneza CV nzuri kwa jina la Zanzibar. Na napokwenda bwana, umetoka wapi? Mimi nimetoka Zanzibar. Umetoka wapi? Nimetoka Zanzibar. Ingawa inaungana na wenzangu kutoka Tanzania bara, lakini mimi nikiulizwa nasema natoka wapi? Mimi natoka Zanzibar. Natoka wapi? Mimi natoka Zanzibar. Kwa hiyo vitu kama hivyo mpaka sasa hivi napata heshima kupitia na taaluma hii.
Star Kibo, kuna uvumi kuwa marefarees ni miongoni mwa kikundi cha watu ambacho kinaharibu mpira wa Zanzibar. Labda hili kwenu mnalipokeaje mkisikia wadau wa mpira wanazungumza jambo kama hili?
Mimi nasema waamuzi hawaharibu mpira wa Zanzibar. Lazima tuelewane hapo. Kuna kitu hapa kimekosekana, taaluma, elimu kwa jamii nzima ya mpira wa miguu. Makosa ya mpira si kwa wachezaji tu, kwa sababu mpira mchezo wa makosa.
Sawa sawa.
No, si kwa wachezaji tu, mpaka marefari wanafanya makosa. Kwa hiyo ihesabike ni sehemu ya mpira wa miguu, ni sehemu ya makosa ya mpira, ni pamoja na refari.
Sawa sawa.
Refari anaweza kukosa kuitoa penalty, ikawa iko very clear. Lakini sasa je, kwa nini kakosa kuitoa penalty? Position iliyokaa ni mbaya, alikuwa mbali kidogo na mchezo. Kwa hiyo ni makosa ambayo yapo. Kwa hiyo refari pia ni sehemu ya makosa ya mpira wa miguu. Kwa hiyo hapa imekosekana elimu kujua kwa nini imetolewa penalty, kwa nini haikutolewa penalty.
Kwa nini imetolewa free kick? Kwa nini haikutolewa free kick? Hapa ni taaluma tu imekosekana toka muda mrefu. Kwa hiyo pandikizi hizi zimekuja kwamba marefari ndio wanaharibu mpira. Marefari wanaharibu mpira. Utakuta kocha anasimamia mpira, ye mwenyewe hana taaluma ya kocha.
Okay.
Utakuta unamwambia huyo kocha huyo. Huyo kocha kumwambia sheria namba 5 inasemaje? Kocha haijui.
Haijui kabisa.
Sheria namba 14 ambayo inahusiana na penalty, penalty ikitolewa, njia za penalty ili penalty itolewe zikoje? Kocha hajui. Sasa je, wapenzi? Kwa sababu timu zina wapenzi, marefari hawana wapenzi. Hiyo ileweke hivyo. Timu zina wapenzi, lakini marefari hawana wapenzi.
Sawa. Hawana wapenzi.
Yaani marefari wao kama wao tu, wapenzi wao ni federation. Ili mashabiki nao wabalike, kwanza tuanze kwa makocha wa timu zao.
Sawa sawa.
Makocha wa timu zao wakipata taaluma sahihi, taaluma hii ipelekwe kwa wachezaji wenyewe. Wachezaji wakishapata taaluma hii, wao wachezaji hao ndio watapeleka watasambaza taaluma hii kwa wapenzi,
Sawa sawa.
si vinginevyo, kwa sababu huwezi kukusanya wapenzi uwanja wa Amani kwa kuwaelimisha jambo hili. Lakini itakuwa jambo zito na jambo ambalo itakuwa haliwezekani.
Itakuwa ni jambo zito. Haliwezekani kabisa.
Kwa hiyo taaluma ianze kwa walimu wa timu husika, wakae nao na wachezaji wao kuwafahamisha vizuri kwamba jamani, hili liko hivi, liko hivi, liko hivi, sheria inasema hivi, na sheria inasema hivi, sheria inasema hivi. Sasa wachezaji wakireceive ile vizuri, wao wanapokwenda kule, kwanza watacheza mpira kwa amani, watacheza mpira kwa kistaarabu, kwa sababu wanafahamu. Sasa mchezaji anapoanza kulalamika, wapenzi hajui chochote, hapo ndio tafrani inapoanza, matusi, mara unasikia matusi mara hivi. Kwa hiyo taaluma kwanza, elimu kwanza iweze kutolewa ya usahihi kwa makocha, viongozi wa vilabu wanavyoviongoza. And then itaingia wengi. Kwa sababu marefari sisi tunasoma sheria kila siku. Kila siku. Na FIFA kwa maana ya IFAB wakifanya amendment ya sheria, watu wa kwanza kupata mabadiliko yale ni marefari.
Sawa sawa.
Afu kwenye mitandao watu wanasoma, lakini huwezi ukawa unasoma kitabu kama hujui maana yake, utakuwa unasoma tu.
Okay.
Lakini lazima usome and then upate mtu sasa akufahamishe, bana, hili la maana hii, hili limekusudiwa hivi, hili limekusudiwa hivi. Mtu anakuambia mimi nasoma kwenye mtandao, umesoma tu. Sasa definition sasa inakuwa shida. Hapo ndio tunapofeli.
Labda kwa kipindi hichi cha uongozi ambacho kipo madarakani, ni changamoto gani labda unahisi ingefanyiwa kazi hii katika sekta ya uamuzi mungekuwa mko vizuri zaidi?
Mpaka sasa hivi sio siri, tuseme ule ukweli,
Sawa sawa.
changamoto ambayo tulikuwa nayo kwa kipindi kilichopita, labda tuseme tulikuwa tunacheleweshwa kulipwa stahiki zetu kwa wakati. Lakini kwa kipindi hichi, kwa utawala huu, stahiki zetu zinalipwa kwa wakati.
Okay.
Tunalipwa kwa wakati. Unajua kila pahali unapofanya kazi hakuna changamoto. Pamoja na kuwa unafanyiwa hichi, lakini kuna baadhi nyingine kuna mapungufu. Lakini kila kitu kinakwenda taratibu taratibu. Lakini naamini nia ya utawala wa sasa hivi kwa vijana wale ambao wanaongoza mpira sasa hivi bado wana nia nzuri na mpira wa nchi hii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini bado tu uwezo hawajapata.
Okay.
Uwezo bado hawajapata. Kama watapata uwezo vizuri, kama ilivyokuwa labda wenzetu Tanzania bara, kama watawezeshwa vizuri, mimi nadhani mambo mengi yatakaa sawa, kwa sababu hata timu zenyewe zitapata income vizuri, wale ball boys watapata income vizuri, wale steward wale watapata income vizuri, wale match coordinators, referees, na kila mtu atapata haki yake sawa sawa.
Kama watawezeshwa vizuri.
Lakini naamini nia yao hawa sasa hivi hawa bado wana lengo zuri, lakini kuna mambo tu hayajakaa sawa.
Mkufunzi, kuna changamoto ambayo sehemu nyingi inaikumba tasnia ya uamuzi. Labda baada ya kumalizika mpira tumezoea kwamba kuna wachezaji na vilabu hupewa zawadi kwa kazi nzuri walioifanya katika msimu uliopita, lakini kwa upande wa referees mara nyingi wanakuwa wanasahaulika. Labda hili kwenu linawazofisha vipi moyo?
Na hili mimi huwa lanikera hili. Mimi binafsi huwa lanikera kweli kweli.
Sawa sawa.
Inanikera sana.
Kwa nini?
Timu bingwa anapata milioni 50. Na sasa kuna timu 4 za juu zinapata pesa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
How come referees? Referee hawapewi. Mimi lanikera sana hili.
Wakati hiyo mechi haiwezi kuchezeka, kapatikana bingwa bila referees.
Na wakati mechi hiyo ya kutoa bingwa haiwezi ikachezeka bila referees.
Sawa sawa.
Bingwa anapata milioni 50. Can you imagine?
Mm.
Mshindi wa pili sio anapata milioni ngapi? Si milioni 30, si milioni ngapi?
Kuna watatu na wanne.
Mshindi wa tatu, kuna mshindi wa nne.
Sawa sawa.
Lakini referee husikii pale kupewa zawadi.
Kwa kupitia Nyanga Online TV, labda una lipi la kuambia serikali kuu pamoja wizara husika inayosimamia na viongozi wa ZFF katika hili pamoja na wadhamini pia wa PBZ?
Mimi hili nililozungumza hili, hii nadhani message tosha hii. Message tosha kwa maana gani sasa?
Mm.
Bingwa anapata milioni 50. Mshindi wa pili anapata si milioni ngapi? Watatu anapata si milioni ngapi? Wanne anapata si milioni ngapi? Referee wanapata milioni ngapi? Mimi nadhani ndio message sent. Kama watu wazima watakuwa
Washajua.
tushaelewana.
Sawa sawa, wanasema wenyewe siasa haimtaji mtu jina.
Kabisa.
Sawa sawa. Labda tukihama hapo, labda unahisi una lipi la kuwaeleza mashabiki wa mpira kuelekea katika kuboresha mpira wetu?
Mimi ninachotaka kusema kwa neno langu la mwisho, tuwape mashirikiano viongozi wa ZFF waliokuwa madarakani kwa sasa hivi. Tuwape ushirikiano wa asilimia kubwa, kuanzia vilabu, wadau, wapenzi na watu wengine ambao wana nia nzuri ya kudonate, yani kuwekeza kwenye mpira wa Zanzibar, basi wawekeze. Tuwape ushirikiano hawa viongozi, tuone sasa huko wanakokwenda watatupelekaje. Naamini wana nia nzuri. Kwa hiyo tuwape mashirikiano. Jambo langu la kwanza nasema tuwape mashirikiano. Tukishakuwapa mashirikiano, alafu baadaye tuje tuwaulize, bwana, kipi ambacho hatujakusaidieni nyinyi? Mmeshindwa wapi?
Sawa sawa.
Sasa hapo ndio tutakuja kuwafunga. Lakini sasa hivi hata hatujafika pale fulani, tunaanza kuwalaumu, tunaanza kuwalaumu, tunaanza kuwalaumu. Tuwape mashirikiano, unapeleka mawazo yako pale. Wewe zungumza jambo lako wewe pale. Na baadaye tuna mimi kwa jinsi ninafanya nao kazi, ni watu ambao wasikivu.
Okay.
Rais wa ZFF, katibu pamoja na management zao ni watu ambao wasikivu. Maana hawana dharau kwa sababu wewe ukaja, siwezi kumsikiliza kama ilivyokuwa labda viongozi wengine.
Walopita
Sio siwezi kusema waliopita.
wengine inawezekana pia wapo.
Wengine. Nani kaja? Nani kaja? Akaja Kibo. Mwambie aje kesho huyo.
Okay.
Kwa sababu Kibo tu. Lakini akija mtu mwingine ambaye anahisi kwamba labda ana wasifa fulani hivi na nini, mkaribishe. Pengine anakwenda kuongea mambo ya ajabu ajabu. Lakini hawa wanapokea ushauri, wanapokea nasaha. Sasa wapeni. Sasa tunaanza kuwasema nje, tunaanza kuwasema nje, wa hivi, mara hivi, mara hafai, mara hafai. Ikija nafasi sasa ya kuchukua fomu kugombea, hawaendi kuchukua nafasi. Wakichukua watu wengine wanaambia huyu hafai, huyu hafai, inakuwaje? Tuwape mashirikiano kwanza. Tuone hapa mpaka hapo watapofikia. Tuone wamefanya jambo gani. Kisha ndio tuwalaumu sasa. Tulikupeni mashirikiano haya, mlitaka hivi, mlitaka hivi, tumekusaidieni. Mmeshindwa wapi? Mbona hamkutekelezea tunavyotaka? Mimi langu kubwa ni hilo. Nidhamu mpirani iwepo. Kila mtu ateki pati yake. Marefari waache wafanye kazi yao, coaches wafanye kazi yao, wachezaji wafanye kazi yao, madaktari wafanye kazi zao.